Kwanza kabisa nami niungane na wenzangu waliotangulia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotuwezesha kuja hapa leo kuja kushuhudia hafla hii ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa nyumba za makazi 1000 zilizojengwa na shirika letu la Nyumba Tanzania. Lakini mbili, nitumie nafasi hii kuwashukuru sana viongozi na watendaji, bila kuwasahau wataalamu wa shirika letu kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa kazi nzuri ambayo inaendelea kuifanya katika nchi hii katika kusimamia ujenzi wa nyumba mbalimbali za serikali, lakini pia za taasisi mbalimbali, lakini pia hatimaye kufanikisha mpango huu muhimu wa ujenzi wa nyumba 1000 ambazo leo hii tunaziwekea jiwe la msingi. Naomba tuwapongeze shirika la nyumba. Narudia tena kuwapongeza shirika la nyumba kwa sababu nimeona na Watanzania wanaona kazi kubwa inayofanywa na shirika hili, na hasa baada ya kuwa mmebuni kuwa na kampuni ya ujenzi ya ndani ya shirika inayoweza kuchora majengo mbalimbali au michoro mbalimbali ya majengo mbalimbali, lakini pia kukadiria gharama za majengo hayo na kusimamia kujenga chini ya mainjinia wetu ambao tunao kwenye shirika kuongozwa na Bwana Injinia Haikameni Mlekio, kama sijakosea jina. Hongera sana injinia. Lakini tuna injinia mama mwanamke dada yetu Grace Msika injinia, hongera sana. Nimelazimika kuwapongeza kwanza shirika kwa shughuli za ujenzi chini ya mainjinia hawa na mainjinia wengine walioko ndani ya shirika, kwa sababu nimekuwa shahidi kwanza kutoka kwenye mji wa serikali ambapo mlijenga majengo anzilishi ya wizara mbalimbali, lakini pia mikoani huko tuna majengo mengi sana yanajengwa na shirika hili, tena kwa ubora unaotakiwa. Hongera sana. Na mimi sisiti kusema kupewa wizara saba kwenye mradi mpya wa awamu ya pili haikuwa makosa kuipa shirika la nyumba. Na hii ni salamu kwa taasisi za serikali zinazojishughulisha na ujenzi wa majengo mbalimbali. Natambua yuko TBA, Suma JKT, kwamba sasa mmepata mshindani ambaye anakuja kwa kasi, na sio mwingine ni National Housing. National Housing oye! Kwa hiyo endeleeni na kazi ya ujenzi wa nyumba na kwa viwango hivyo hivyo. Nimeona hospitali yetu kule mkoani Mara mmeijenga vizuri na mnaikamilisha. Nimeona hospitali yetu ya kanda kule Mtwara mmefanya vizuri. Nimeenda kushuhudia pia na nyumba za wakurugenzi Malinyi na maeneo mengine mengi. Hii ni dalili nzuri. Na leo tunapokutana hapa kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa nyumba hizi 1000, na wananchi wote mnaziona nyumba hizi, zile zilizoanza na zinazoendelea, zilivyokuwa na viwango vinavyokubalika. Hiyo ni kazi ya shirika letu la Nyumba Tanzania. Tuwapigie makofi tena. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa na wananchi wote mlioko hapa, leo tukiwa hapa kwenye tukio hili kubwa la shirika letu la uzinduzi la uwekaji wa jiwe la msingi la nyumba 1000, kazi hii na shughuli hii ya leo inatambulika pia na viongozi. Mheshimiwa Rais ambaye ameenda, yuko safarini nchini Uingereza, anajua. Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye pia yuko anajua. Na jana nilipokuwa na waaga walikuwa wanajua ratiba yangu, wamenituma kuleta salamu zao kwenu. Pokeeni salamu kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini pia mpokee salamu kutoka kwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa viongozi wetu wana imani kubwa na shirika letu la Nyumba Tanzania, lakini matumaini yao kuwa mradi huu mkubwa unaotekelezwa kwenye eneo hili ambao unatekelezwa kwa uzalendo mkubwa, weledi, lakini kwa uaminifu na kwa kuzingatia thamani ya fedha, wanayo matumaini kwamba mradi huu utawafikia wananchi kama ambavyo mmepanga kwa kuwauzia, lakini na pia kwa kupanga. Jambo hili wanasubiri mrejesho, na mimi nitawaambia, nimeshuhudia, nimeingia pa kwenye nyumba. Nyumba zina viwango na zinafaa kuishi wananchi wa kawaida, lakini pia wafanyakazi. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, nyote mtakubaliana nami kuhusu umuhimu wa utekelezaji wa mradi huu, kwani unaimarisha uendelezaji wa makao makuu ya nchi yetu ambayo iko hapa Dodoma, na hasa katika upatikanaji wa nyumba bora kwenye taasisi mbalimbali za serikali na taasisi binafsi, lakini mtu mmoja mmoja, kama ambavyo mmesikia kwamba mnaruhusiwa kupata nyumba hapa kwa kununua hata kukopa. Kwa jambo hili ni muhimu na kwa kweli linaufanya mji huu wa makao makuu kuwa mji sahihi. Na kama ambavyo mheshimiwa mbunge wa eneo hili alivyosema, leo hii kama unapita huko barabarani kule kwenye barabara ya lami, unauona mji huu ulivyokaa ambavyo unapendeza, na wale wanaopita angani pia wanashuhudia eneo hili liliweza kupendeza. Kwa hiyo National Housing mlichagua mahali sahihi na pazuri pa kupendezesha pia makao makuu ya nchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti ameshazungumza na mkurugenzi mkuu. Nataka nikuarifu tu Mheshimiwa Waziri Mkuu, nyumba hizi zinauzwa. Na wote mlioko hapa mtoke mkijua nyumba hizi ziko sokoni. Nyumba 300 zilizoko hapa zinauzwa. Zile kule za Chamwino zinapangishwa. Kwa mara ya kwanza nyumba hizi sisi tumewezeshwa na serikali, lakini fedha hizo zimepitishiwa Benki ya Azania. Na kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Waziri Mkuu, mtu atakayenunua nyumba hii siku atakapokuja kuonyesha nia ya kununua, anakopesheka, hana uwezo wa kujenga mwenyewe. Sisi tutamwezesha kwa kumpeleka kwenye Benki ya Azania ili aweze kukopa, na mkopo atakayolipa benki ile ni 9% katika kipindi cha miaka 15 mpaka 20. Kwa mara ya kwanza katika historia ya mortgage financing hakuna mkopo wowote umewahi kutolewa kwa riba ya namna hiyo. Tunajua si rahisi hasa kwa watumishi maskini hawa wanaopata kipato kidogo kudunduliza mpaka aje kupata milioni 60 za kujenga nyumba kwa pamoja, hataweza. Na sio kujenga nyumba tu, nyumba bora. Maana yake sisi hapa tunauza nyumba, lakini ni nyumba bora, sio nyumba ya kawaida. Mtu anaweza akasema ukinipa milioni 60 na
Kwa niaba ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Uwekezaji na Mitaji ya Umma, Public Investment Committee, kama mwenyekiti, lakini niwapongeze sana Shirika la Nyumba la Taifa, na sisi tulipata nafasi ya kutembelea nyumba hizi zilizoko hapa IYUMBU pamoja na kule Chamwino, na kamati iliridhika sana na utekelezaji wa mradi huu. Mradi huu ambao una thamani utagharimu zaidi ya bilioni 21.4, hakika wanastahili tena kupewa mkopo ili wakamilishe na nyumba zingine. Hongereni sana Shirika la Nyumba la Taifa. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kutembelea kwetu kwenye miradi hii tulijifunza mambo mengi, ikiwepo kwanza, kama alivyosema mwenyekiti wa bodi kwamba wanapata changamoto ya VAT, lakini pia wana changamoto wanapoanzisha miradi, baadhi ya maeneo, baadhi ya taasisi zinakuwa hazijapeleka huduma, kwa mfano RUWASA, TARURA, TANESCO, na inafanya miradi hii kuwa gharama kubwa. Laiti kama miradi hii ingeshirikiana na taasisi hizo, ingefanya miradi hii iwe gharama ya chini zaidi. Kwa nitoe rai na wito kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu, ikikupendeza hizi taasisi kabla hawajaanza kufanya miradi wakiwasiliana ili kupunguza miradi itakayokuwa inatekelezeka. Lakini jambo
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo inatosha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha sote kukutana hapa leo tukiwa salama.
Aidha, ninayo heshima kubwa kusimama mbele yako ili kuweza kutoa maelezo mafupi kuhusiana na mradi huu wa nyumba 1000 unaotekelezwa na Shirika la Nyumba hapa mjini Dodoma, ambapo kama Mheshimiwa Waziri Mkuu unavyofahamu ni sehemu ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, awamu ya kwanza wa ujenzi wa nyumba 1000 unaotekelezwa na Shirika la Nyumba hapa mjini Dodoma ulianza rasmi Januari 6 mwaka 2021 kwa hapa IYUMBU, na kule Chamwino ujenzi huu ulianza Februari 1 mwaka 2021. Mradi huu mkubwa unaohusisha kujenga nyumba za makazi 1000 katika jiji la Dodoma utakapokamilika utagharimu takriban shilingi za Kitanzania bilioni 71. Na katika hii awamu ya kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu tunaojenga utatumia shilingi za Kitanzania 21.4 bilioni, ambapo jumla ya nyumba 400 zitapatikana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, matarajio yetu ni kwamba itakapofika mwishoni mwa mwezi Disemba nyumba hizi zitakuwa zimeanza kukaliwa na wale wanunuzi au wapangaji wa kule Chamwino. Takuwa tu zimebaki kazi ndogo ndogo za kufanya landscaping, yani yule maeneo ya nje kuweka pavements na kuchonga chonga vizuri barabara, ambazo kama kila kitu kitakwenda sawa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatarajia kwamba itakapofika Januari 2022 nazo zitakuwa zimekamilika rasmi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyofahamu, ili kuwezesha utekelezaji wa mradi huu, serikali ilipatia Shirika la Nyumba takriban mkopo wa takriban bilioni 20. Mkopo huu umetumika kama mbegu, na ndio maana katika mbegu hizi za kwanza tulizozipata, nyumba hizi 300 zinazojengwa hapa IYUMBU mjini Dodoma zitauzwa.